Shirika la uhifadhi wa mazingira nchini WWF wametoa msaada wa vifaa vya kujikinga na maradhi ya COVID-19 vyenye thamani ya shilingi milioni 63 kwa wilaya tatu ambazo wilaya Mafia, wilaya ya Kibiti na wilaya ya Kilwa kwa lengo la kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19 ambayo huathiri maisha ya watu, biashara, uchumi katika jamii, mataifa na ulimwengu kwa ujumla. Vifaa vilivyokabidhiwa katika wilaya Mafia ni pamoja na vipima joto, thermometa, sanitizer, barakoa pamoja na sabuni mbalimbali za usafi. Katika wilaya Mafia, hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa mikutano wa mkuu wa wilaya na kushiriki viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama. Na kabla ya kukabidhi rasmi, mwakilishi kutoka WWF Thomas Charles ametoa neno kwa viongozi hao.
Na sasa hivi wameweza kutoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 163 kwa wilaya zote tatu. Na sisi mgao wetu ndio huu hapa kwa upande wa Mafia, ambapo tuna vifaa vya kupima joto ambavyo tuna pisi 20 kwa ajili ya kupima joto. Vile vile tuna mifuko sabuni kwa ajili ya usafi, hiyo kuna paketi 130. Tuna sanitizer za ujazo wa lita 20 20 zipo 50. Lakini tuna barakoa hizo zipo pisi 2800. Tuna zile gowns ambazo za kujikinga wakati wa tunapokuwa na hatari ya kuweza kupata labda maambukizi ya kama damu na nini, zipo pisi 7,500. Vile vile tuna hizi mashine kwa ajili ya kunawia maji katika sehemu mbalimbali. Basi kwa ujumla kuna vifaa kama aina vifaa kama 8 hivi ambavyo tumeweza kuvipata kwa kipindi hiki.
Aidha, mkuu wa wilaya Mafia Shaibu Nnunduma mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo ameeleza awali walikumbana na changamoto kubwa ya kukosekana kwa vifaa hasa vipima joto, kwani iliwalazimu kutumia kipima joto kimoja bandarini na airport, hali ambayo haikuwa ya ufanisi katika utendaji kazi wao.
Walipata shida sana kwa sababu hadi sasa naamini kwenye wilaya yetu hatuna mashine zinazozidi tano, hazizidi tano. Sasa kwa maeneo yetu ya kufanyia kazi tuna eneo la airport hapo tulikuwa tumeweka kifaa, lakini tuna maeneo ya bandarini tuliweka kifaa kwa ajili ya wageni wengi wanaoingia, lakini vile vile na hospitalini tuliweka na kwenye baadhi ya zahanati tuliweka. Kwa hivyo ni kweli tulikuwa nazo, lakini zilikuwa chache sana. Changamoto tulizokuwa tunazipata kwamba watu wale manake kutoka airport naenda bandarini, natoka bandarini naenda airport. Kwa hivyo ilikuwa utendaji wake wa kazi ulikuwa ni mgumu sana. Lakini kwa kuja sasa vifaa hivi kwa wingi huu, tunaamini sasa kwamba bandarini tutakuwa na vifaa vya kutosha. Vingine vinaweza kuwa vinatembea kwenye meli, kwa sababu kule wakishaenda upande wa pili ule wa Nyamisati, basi walau watu wote ambao wanaingia muda ule tunafanya utaratibu wa kuwacheki, tunajua afya zao.
Sambamba na hayo, Nnunduma ameahidi kuvitunza na kusambaza katika zahanati za vijijini vifaa hivyo ili kuhakikisha wananchi wa wilaya Mafia wanaweza kunufaika na msaada huo pamoja na kulinda afya zao dhidi ya maradhi ya mlipuko.
Lakini wakati mwingine tulipeleka hizi ndoo bila sabuni. Swala la sabuni ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ndoo unazikuta ziko pale, maji yapo, lakini inasisitizwa kunawa kwa sabuni. Kama hakuna sabuni, hata kama wananawa hivi, ilikuwa ni changamoto. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Nimeona hapa marundo ya mifuko ya sabuni mingi ya kutosha. Naamini itatusaidia, itatupeleka mbele. Sio kitu cha siku moja, itatusaidia sana hasa katika kipindi hiki ambacho mlipuko unaonekana kama vile umeanza upya katika maeneo ya wenzetu. Itatusaidia sana. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru na tufikishie salamu zetu za shukurani za dhati kwa wale wote ambao wamehusika katika kutusaidia kutuletea bidhaa hizi ambazo sasa hivi ni muhimu sana. Na niwaahidi kwamba sisi tutazitumia vizuri. Tutazitumia vizuri kwa ajili ya afya yetu sisi wenyewe, lakini vile tukiwa na afya bora basi kwa maendeleo yetu sisi wenyewe.
Kutoka Kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.